Watu wengi sana wanapenda misaada. Sasa misaada ni mizuri kwa kitambo. Misaada ikizidi muda mrefu inalemaza creativity ndani yako. Kumbuka hilo. Msaada ukizidi muda mrefu unaua uwezo wako wa kufikiri, kuwa mbunifu. Ndio maana ni hatari sana ukaona misaada katika nchi inaongezeka kadri umri wa nchi unavyoongezeka. Something must be wrong. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Naongea kitu cha kweli kwamba nchi inapoendelea inatakiwa misaada iwe ina drop, sio inaongezeka. Mapato yake yenyewe inatakiwa yawe yanaongezeka, misaada inapungua. Unasema why? Kwa sababu misaada inakuja na mioyo ya watu. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wa mtu utakapokuwa. Ndio maana hakuna pesa yote ya msaada isiyokuja na masharti. Ni uwezo wako wa kunegotiate na kupambana na yale masharti. Na masharti mengine ni magumu sana, masharti mengine ni mabaya, masharti mengine ni ya kudhalilisha. Haijalishi ni ngazi ya serikali au ni ngazi ya kanisa. Hakuna kitu kinachonisumbua kama ukienda kwenye makanisa, unafika kwenye kanisa halina bati, chini halina hata sakafu nzuri, hakuna tiles, halina umeme, alafu watu wamekazana, wanamwambia mchungaji, usizungumze na askofu, atutafutie wafadhili. Nikishasikia kitu cha namna hiyo, huko saa nyingine ndani nasikia kama vile kichefuchefu hivi. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Unaweza ukakuta hiyo kanisa labda lina Wakristo 200, na hao Wakristo 250 wote wana nyumba za kwao, zote zina mabati, zingine zina vigae, zote zina umeme, zote zina tiles, na wote wamekuja na magari wamepaki pale nje. Hakuna aliyepiga harambee, hakuna aliyekopa, wote wamejenga kwa cash. Hiyo nyumba ya Mungu wanashindwaje kuweka bati? Alafu wanamwambia mchungaji, nenda kaombe msaada. It's not fair. Mchungaji anaweza akapewa msaada alafu akaambiwa futa Bible study. Anaweza akapewa msaada akisema maombi ya kuombaomba na kupiga kelele hatuyataki. Utakataje? Ninakueleza mambo ya kweli yanatokea. Unaweza ukapewa msaada wakakwambia ruhusu na masuala ya ushoga kanisa. Lakini kwa sababu umeshazoea msaada, huna namna ya kufikiria kitu kingine, wewe unachukua tu, unachukua tu, unachukua. Msaada ni mzuri kwa kitambo, kwa sababu hakuna fedha isiyokuja na moyo wa mtu, inakuja na masharti. Ndio maana lazima ucheki vyanzo vyako vya fedha mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah.